Ndugu mtazamaji wa AloboVibes, Msakatonge OJ from Mjengoni, AloboVibes kwenyewe, okay? Nikusihi tu ikiwa ulikuwa haja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahomu. Siku ya leo nakuletea update ya kitofauti zaidi, maana tumezoea update za Mahomu ambapo ni Nyarugusu Camp, ila leo naenda kugusia mada ya DIAMOND PLATNUMZ na ALIKIBA kupitia The Switch. Hitmaker wa Gidi ambaye ni Mr. 4 alikuwa live kupitia Wasafi TV na Wasafi FM. Alipata kufunguka mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na mziki wake, vipi mziki wake umepenya sana, okay? Umeenda ki worldwide kwa uharaka zaidi, maana ukija kuangalia alianza mziki 2009 na mpaka sasa 2022 ni miaka michache sana, na tukiangalia kiuhalisia maisha yake ya DIAMOND PLATNUMZ mpaka pale alipofikia, amefikia mafanikio tayari, amefanikiwa pale alipo. Okay, yeah, tukija kuachana hayo, pia kuna mambo mengi ambayo CEO wa WCB DIAMOND PLATNUMZ amefunguka kuhusu bifu lao na ALIKIBA. Wengi wetu tunajua kuwa wana bifu lao, ila hatujui chanzo ni nini hasa. Of course Kiba ashawahi kufunguka bayana kuwa yeye na Diamond bifu lao ilitokea wapi, ilikuwaje, ila leo DIAMOND PLATNUMZ naye amepata kufunguka, okay, kuhusiana na bifu lao. Ye, ni kwa mara ya kwanza kabisa DIAMOND PLATNUMZ amefunguka kuhusu bifu lao. Okay, AloboVibes tumeona sio kesi, tuligusie hili kwa ufafanuzi zaidi. Yawezekana ushapata interview kupitia Wasafi TV, ila hata huku unaweza kuipata vile vile, maana huku mimi natoa ufafanuzi kwa yale ambayo hakuyaongea pale Diamond, kwa yale ambayo nayaelewa mimi kama Msakatonge OGE mwanamboka fulani hivi kutoka AloboVibes. Miaka kadhaa iliyopita ALIKIBA ashawahi kufanya interview pale The Spora Show, okay, na akafunguka chanzo cha beef lao. Diamond alimfuta yeye kwenye ngoma yake ya Lala Salama. ALIKIBA alimkuta Diamond studio kwa KGT, na kipindi hicho KGT alikuwa ni producer wa ALIKIBA. Baada ya Diamond kumuona ALIKIBA pale, alimuomba afanye kazi pamoja. I mean Diamond alitaka collab kutoka kwa ALIKIBA, okay? Yeah. Baada ya hapo ALIKIBA alikubali akafanya kazi na DIAMOND PLATNUMZ, yani alikubali kufanya naye collab akaingiza sauti yake. Pia ALIKIBA anadai kuwa verse ya pili ya Lala Salama ni ya kwake, ila kilichomshangaza na kuleta bifu mpaka leo hii ni jambo la DIAMOND PLATNUMZ kuondoa sauti yake kwenye verse ile na kuitumia verse ile ile ambayo aliingiza yeye kwenye kazi ya Lala Salama. Maneno ya DIAMOND PLATNUMZ na ALIKIBA hayajapishana kivile, yani mimi sijaona tofauti wowote, sema tu kauli ndio vile imepinda kidogo, maana mimi nahisi kama kila mtu anataka kujitetea kwa upande wake. DIAMOND PLATNUMZ naye kapitia mle mle, maana anadai kuwa alimkuta ALIKIBA kwa KGT, na kipindi hicho KGT alikuwa ni official producer wa ALIKIBA, okay? Diamond akamwomba ALIKIBA kuwa kuna kazi anataka kumshirikisha. ALIKIBA alikubali, ila Diamond anadai kuwa ALIKIBA alikubali kishingo upande fulani hivi, so unajua ile ni unashindwa kumkatalia mwana, okay? Kwa hiyo alichokifanya ALIKIBA kwenye ngoma ilikuwa ni kuingiza yale mavionjo tu. So unajua tena ALIKIBA ni mtaalamu fulani hivi kwenye vionjo, kwa anaweka zile flavor za muziki tu, sauti toka mbali mbali. Ndio kazi ambayo ALIKIBA alifanya kwenye kazi ya Lala Salama mle. Kwa baada ya hapo Diamond alikuja akakaa chini akaisikiliza kazi, hakuona umuhimu wa sauti ya ALIKIBA kuwemo kwenye Lala Salama. Kwa hiyo aliona sio kesi aiondoe sauti ya ALIKIBA. Baada ya kuiondoa sauti ya ALIKIBA kwenye verse, ni jambo ambalo lilimfikia ALIKIBA tofauti kabisa. Zaidi sana kama anavyolalama ALIKIBA, anachokililia yeye ni verse yake kutumika kwenye kazi ya Lala Salama, wakati DIAMOND PLATNUMZ aliondoa sauti yake kabisa kwenye Lala Salama. Hivyo ndivyo alivyodai Diamond kupitia The Switch ndani ya Wasafi TV. Nikusii tu ikiwa ulikuwa huja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahomu, maana AloboVibes sio kwangu peke yangu. AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako.